Makofi we mwenyewe mama. Haleluya. Bwana wetu Yesu na asifiwe. Ninaomba twende tukaangalie neno la Mungu katika kitabu chetu kile cha Wafalme wa Pili sura yetu ya 5. Tamomba mtu mmoja umpe mic awe msomaji wetu wa neno la Mungu. Chukua mic. Mtu mmoja msomaji ambaye atakuwa mwepesi katika kusoma. Sura ya 5 ya kitabu cha Wafalme wa Pili. Anza mstari wa kwanza tusomee neno la Mungu.
Basi Nathani, jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu, alikuwa mtu mkubwa mbele za bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu ya mkono wake Bwana ulikuwa umewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari katika vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Nao Washami walikuwa wametoa vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka katika nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampeleka mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule na kusema, waraka huu utakapowasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili apate kumponya ukoma wake.
Yatosha. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina lake Kristo twalibariki na kulitukuza jina lako lililo takatifu mno. Sante kwa wakati huu ambao neema yako imekuwa pamoja nasi, nasi twajiweka katika mkono wako ulio hodari. Baba, lile uliokusudia kutujenga na kutuimarisha, kutufundisha na kutuelekeza, ni wewe Mungu uliye Mwokozi wetu. Sisi twajiachilia mikononi mwako kwa rehema zako Mungu, ukathibitike katikati yetu. Ni katika utukufu wako Yesu Kristo, nami mtumwa wako najiweka katika mkono wako ulio hodari. Katika jina lake Yesu naomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Sema amen. Hallelujah. Piga makofi mengi sana kwa Yesu Kristo. Miaka ambayo tumepewa, miaka 13 ya moto wa uamsho. Askofu wetu mkuu, mtumishi wa Mungu Barnabas Mtokambali, yeye amesikia kutoka kwa Mungu kwamba kanisa mahali lilipo linahitaji kutoka hapo liweze kusonga mbele. Na Mungu akampa maono ya miaka 13 kwamba ndani ya miaka hii 13 kanisa liinuke kwa moyo, liinuke kwa moto wa uamsho. Tunaposema uamsho, tunamaanisha kwamba kuna mambo ambayo tulikuwa nayo zamani, lakini sasa hayapo tena katikati yetu. Kwamba tulikuwa tuko macho tukalala usingizi, na sasa tunaambiwa tuamke. Ina maana tulikuwa macho alafu tukaingia katika kulala. Na mimi nikwambie ukweli, ndani Kama unataka kufanya kazi ngumu, kazi ngumu katika kanisa la sasa ni kazi ya kuleta moto wa uamsho ndani ya kanisa. Wamama, mimi ninajua Mungu anawatumia katika mambo mbalimbali. Kama alivyosema mzee wetu Njovu hapa, amesema kwamba Mungu huwa anawatumia mahali palipokwama ili waweze kuleta suluhisho la kukwama kwa wale watu. Naelewa kwamba kanisa, wamama mnaweza mkatumiwa na Mungu kwa kiwango cha juu sana sana tu, lakini napata uelewe kwamba kuamka usingizini huwa ni mtu binafsi yeye mwenyewe kutaka kuamka. Mtu mmoja mmoja binafsi yeye mwenyewe akatamani kuamka. Kwa hiyo ujumbe wangu unataka kukuambia kwamba uwe na uamsho wa kibinafsi. Uamsho wa kibinafsi ndio unaotakiwa katika nyakati hizi. Mtu ambaye anaona nilikuwa nimelala usingizi, akapata ufahamu, akaelewa nimetoka, niko usingizini, nataka niamke kutoka katika usingizi huu. Huwa ni mtu mwenyewe binafsi, na Mungu hutenda kazi na mtu mmoja mmoja. Maandiko tuliyoyasoma, Biblia inatuambia hivi: palikuwa na jemedari wa Washamu. Huyu jemedari alikuwa ni mgonjwa, ana ukoma katika mikono yake, mwili wake umeingiliwa na ukoma, lakini alikuwa ni mtu hodari, alikuwa mtu shujaa. Na Washami wakawa wamevamia Israeli, wameipiga Israeli, wakamchukua mateka mwanamke mmoja. Mwanamke huyu amechukuliwa, yuko mateka katika nyumba ya jemedari, akimhudumia mke wa jemedari. Lakini siku kwa siku mwanamke huyu akawa anamuona jemedari ana ukoma, akaona tatizo, akaona tatizo akiwa peke yake, hana msaada wa mtu mwingine, peke yake akaangalia, akaona hapa kuna shida iko, huyu bwana wangu ana ukoma, na ugonjwa wa ukoma huwa ni mbaya sana. Nyakati zile za Israeli walikuwa wanatengwa watu wenye ukoma. Mwenye ukoma akiwa katika vidole hivi ana ukoma, ukoma ule huo unafisha mawasiliano, kunakuwa hakuna mawasiliano yanayopeleka. Anaweza hata akashika moto asisikie. Kulikuwa na jamaa mmoja kule kwetu Arusha, mikono yake imejaa ukoma, anapiga ngoma. Sasa kuna wakati mwingine anakosea, anapiga kule pembeni na hajui kama anaumia, mpaka anapasuka pasuka. Kwa hiyo ule ukoma wa Naaman ambao ulikuwa ni ugonjwa mbaya unaosababisha ajisikie vibaya, ni mtu mkubwa lakini liko tatizo ndani yake. Kanisa letu la Assemblies of God halikuwa hivi tunavyoliona katika nyakati tulizo nazo. Wakati tunaokoka tulikuwa na uamsho wa kibinafsi sisi wenyewe. Mtu anaamua sili sinywi, mtu anaamua kuwa na mifungo yake yeye mwenyewe, isiyomtegemea mchungaji, isiyomtegemea mzee wa kanisa, Ni mtu ambaye anajua ninahitaji kukaa na Mungu, ninahitaji kuishi na Mungu, sihitaji kutembea kienyeji. Niko duniani kwa sababu moja tu, ya kumdhihirisha Mungu. Na moto wa uamsho uko duniani kwa sababu moja tu, kumdhihirisha Mungu na matendo yake makuu. Hatupo kujidhihirisha sisi wenyewe, hatuko kuinua majina yetu, tuko kumuinua Bwana, tuko kuyanena yaliyo ya Bwana, tuko kuyatenda yaliyo ya Bwana. Haleluya! Hebu nyosha mkono wako moja juu, sema yes. Mwanamke huyu yuko katika nyumba ya mfalme, nyumba ya jemedari, na alichukuliwa mateka. Lakini huyu mwanamke kuna kitu alikuwa anakielewa. Liko jambo alikuwa analijua. Alikuwa anajua yuko Mungu wa Israeli, ambaye huyu Mungu wa Israeli ni mponyaji. Huyu Mungu wa Israeli anatenda mambo ya ajabu. Mahali penye shida yeye anaweza akapenya akaondoa hiyo shida. Huyu mwanamke amekaa akaona nisikae kimya na ushuhuda, nisikae kimya na ushuhuda nilionao. Wa mama wa Bagamoyo Mlandizi, usikae kimya na kitu ulicho nacho. Haleluya. Akakaa akasema, nawezaje kukaa kimya na kuona mtu mwingine anateseka? Kanisa limefika mahali linaona watu wako kwenye dhambi wanateketea, lakini kanisa halijui kutafuta maombi siku hizi. Kanisa linaona wako watu wanaoteketea, lakini wako wapi vijana waliokuwa wakitembea na kushuhudia? Tunaposema uamsho, sio lele mama, sio lele mama hata kidogo. Mama huyu yeye hakuvumilia. Kanisa linawezaje kuvumilia? Linawezaje kanisa? Unawezaje kukaa kimya wakati unaona kuna mambo mabaya yanayoendelea? Unakaaje kimya? Haleluya. Askofu mkuu amesema, mwangalizi, hubiri habari za uamsho ndani ya hiyo section yako, kuwe na uamsho. Hubiri uamsho. Miaka hii 13. Hubiri uamsho. Askofu wa jimbo, hubiri uamsho. Amesema hubiri, hubiri uamsho. Alafu usicompromise na dhambi. Kasema askofu, kati ya mambo yanayomtesa ni kuona watu hawaoni uthamani wa uamsho ndani ya kanisa. Wako wapi siku ya leo wamama waombolezaji? Wako wapi wamama ambao wanajifunga kwa maombi? Anaamua siri sinywi, siku 3 4 5 6 sinywi, siri siri, namtaka Bwana na nguvu zake. Kanisa lazima libadilike, namtaka Bwana na nguvu zake. Wako wapi vijana wanaosema tunamtaka Bwana na nguvu zake? Vijana wa kike pale Dar es Salaam, siku moja miaka kama 20 iliyopita nilikuwa nawaangalia wale wadada na shangaa. Miaka 25 iliyopita unakuta mabinti wamesimama barabarani wanapiga pambio, wanapiga pambio. Wakishapiga pambio wanaanza kuhubiri habari za Yesu. Ni mabinti tu wanasema ukweli wa Mungu, wamejichuna uso zao, hawana wasiwasi. Sasa unajua jambo ambalo linatusababisha Hata tukashindwa kumhubiri Yesu sawa sawa, tukashindwa kusimama mbele za adui zetu, ni dhambi. Nyingine ni dhambi za siri ambazo zimo ndani yetu. Uamsho unaua unatutaka kwanza watu watubu dhambi zao, waache dhambi zao, waache kutembea na dhambi. Na baadhi ya watu huwa wanafikiri dhambi ni zinaa tu. Sio. Kutokumtii Mungu ni dhambi, kwa kinyume na Mungu ni dhambi. Naomba ufungue kitabu cha Joshua chapter 17. Mwanamke huyu ni wa ajabu sana. Akamwendea bibi, anasema jamani, huyu bwana wangu angekuwepo kule Israeli, yuko nabii, angeponywa, huu ukoma usingekuwa tatizo. Mungu leo anatafuta watu kama hao, watu ambao wako tayari kusema ukweli wake. Mungu anawatafuta. Uko wapi? Umejificha wapi? Badala ya kusumbuliwa na kweli ya Mungu ukaiseme kweli ya Mungu, unasumbuliwa na mambo ya wivu, unasumbuliwa na majungu. Uko tayari kutembea na majungu, ukatembea nayo, ukaenda mahali mbalimbali kwenda kupeleka majungu yanaoua watu wengine. Na wanawake ili eneo ni wepesi mno. Wamekuwa wepesi katika mambo ya Mungu, wanakuwa wepesi vile vile katika mambo ya shetani. Wanawake wakikaa vibaya ndani ya kanisa wanaliharibu kanisa. Hata mimi nimekutana nao sana tu. Na mimi nimeanza kuwa mchungaji kijana tu. Nisikilize. Mchungaji wangu mimi alinipenda tu kwa kuniona hivi. Akaona huyu jamaa na misimamo yake na ibada zake na jinsi anavyojitoa kwa ajili ya Bwana, huyu anafaa. Wala hakuuliza hata kuniambia unatoka wapi. Hakuniuliza. Wala hakujua nimeokokea wapi. Akapenda ile tabia ya kumcha Mungu iliyokuwa ndani yangu. Nisikilize mtu wa Mungu. Wanawake wa Bagamoyo Mlandizi, kama tunataka kupona na kuleta uamsho, lazima tutubu madhambi ya siri ambayo yako ndani ya mioyo yetu kwanza, na tuwe tumekusudia kuachana nayo. Alafu tubebe ujumbe wa Bwana ndani ya mioyo yetu. Finish. Epuka kabisa kubeba ujumbe wa shetani katika moyo wako. Unaubeba, unaupeleka kwenda kuua watu wengine. Unabeba, unapeleka kwenda kuharibu ule utendaji wa Roho Mtakatifu. Unatafuta utukufu wa nafsi yako mwenyewe. Ni dhambi mbaya sana, na Mungu hatakuacha. Bora utubu uache. Kwa sababu Mungu akikuona unatafuta utukufu wako, unatafuta kuharibu wengine, yeye atakuharibu wewe. Kwa sababu hayuko tayari, alimfia huyo mtini. Haleluya. Kanisa la Bagamoyo Mlandizi, Bagamoyo yote hii kuna maeneo mengi mno. Nimekuwepo hapa miaka mitatu sasa na nusu, miaka minne. Nimejaribu kuangalia, kuna dhambi ambazo zinatesa sana kanisa, na hizo dhambi ni kinywa. Chunga sana kinywa chako. Kuchunga sana kinywa chako. Mama huyu akujali Kujali kwamba huyu atamuona kama anamkinai nini. Unajua watu sasa hivi kuambiana hata tatizo lake mtu kumwambia, watu wamekuwa waoga. Kwa hiyo watu wanaachana wakae na matatizo yao. Kumwambia sasa hili ni kosa, mtu anaogopa. Kwa nini? Nitamkwaza. Wapendwa, mimi siogopi. Mimi sintaogopa kwa mtu yoyote mwenye tatizo ndani ya section hii. Nitakwambia wazi, una tatizo, acha hilo tatizo. Sema amen iliyoshiba. Una tatizo, nitakwambia hilo ni tatizo, acha hiyo tatizo, litakuua, litakuharibu, utaharibu na wengine. Acha. Katika hilo eneo Bwana alinipa upako. Haleluya. Hilo eneo Bwana amenipa nini? Upako. Mwambie, mwangalie jirani yako, mwambie mwangalizi katika hilo eneo ana upako. Unajua hakuna jambo zuri kama ukweli. Mimi nilikuwa nafanya kazi na Wajerumani. Wale walikuja kuanzisha miradi ya nini hizi? Minazi hii, minazi mifupi, mwaka ule wa nyuma sana. Sasa wakati tunafanya kazi na wale Wajerumani wale, tulikuwa tunatembea vijijini, anasema shida hii Tanzania very problem, watu waongo kupita kiasi. Anakasirika, anatamani hata kumpiga. Unajua shida ya mwongo, huwezi kujua saa ngapi kasema ukweli. Akisema uongo hujui, akisema ukweli hujui. Kwa sababu gani? Yeye huyu ni muongo. Sasa hataki kuambia ukweli, wewe unabaki kujua huu ni uongo huyu. Huyu anasemaga kweli huyu, kumbe ni saa hiyo ndo kasema kweli hivyo. Sasa wale wazungu walipata shida sana, wakasema these people in Tanzania hatari sana. Sasa mpendwa, ngoja nikueleze mtu wa Mungu, tupo kujengana, tupo kutiana moyo, na ukweli ndio jambo la kwanza kumtia mtu moyo. Ukweli ni jambo la kwanza kabisa, maana nikikwambia ukweli ndio nimekutia moyo. Halo, nikikwambia uongo unaenda kuharibikiwa. Nikwambia haya ni maembe mazuri sana, alafu wewe ukayanunua ukaondoka nayo, unafika nyumbani unafungua namna hii unakuta ni machungwa yaliyooza. Utanipenda? Haleluya! Jina la Bwana na libarikiwe. Muwe kama huyu mama huyu, kwamba wao ni taifa kubwa na kura walionayo ni kura moja tu. Wakasema haitupasi, sio kawaida, sisi ni taifa kubwa, haitupasi kuwa na hii kura moja, kwa sababu kwanza hii nchi tulioikalia hapa haitutoshi. Uamsho ili uje ni lazima ujitambue, ni lazima ujielewe upo mahali gani na wewe ni nani na unatakiwa kuwa na nini. Ili uamsho uje ni lazima kuwe na matengenezo, na kanisa la matengenezo huwa lina maumivu, kwa sababu kuna maeneo lazima yakatwe. Ua hili ukilitaka lipendeze, kuna majani ambayo unatakiwa uyakate ili yazaliwe majani mapya yaliyo bora zaidi. Kwa hiyo uamsho, kuna mambo ambayo ili uamsho uje, kuna mambo ambayo lazima yaondolewe. Na kama kweli tunautaka uamsho, lazima yaondolewe. Hawa jamaa wakajijua, wakajua mimi ni Efraim, mimi ni Manase, kura Hii moja Joshua uliotupa haitustahili. Kwa nini? Sisi ni taifa kubwa. Haleluya! Bagamoyo Mlandizi ni taifa kubwa. Haleluya! Tena tuna uwezo mwingi. Haleluya! Unisikilize, Joshua anamwambia ingawa hiyo nchi hiyo unayopita humo kuna watu humo wana farasi, wana magari ya moto, wana silaha za chuma. Silaha walizokuwa nazo wale watu zilikuwa zina nguvu kuliko silaha za Israeli. Silaha zao zilikuwa kali, lakini Israeli ni jambo moja tu ambalo ndilo lingeweza kuwapa ushindi, ni mahusiano yao na Mungu wao. Finish. Hilo tu. Mahusiano, connection yako na Mungu. Namna gani Mungu akisema unasikia? Namna gani? Hawa jamaa walishaanza kupoteza imani yao juu ya Mungu. Ndio maana wakawa na mashaka na yale mataifa wanaoyaona mbele yao. Wakaona wana magari, wakaona wana silaha kali za moto. Ndio hivyo nakuta watu wanaanza kuona kwamba kijiji hiki hakiwezi kubadilika, kijiji hiki kimejaa wachawi, kijiji hiki kimejaa umaskini. Ndio maana hali ya umaskini imenikaba. Ngoja nikwambie asubuhi ya leo, umaskini huo uliondolewa miaka 2000 iliyopita. Baba wa mbinguni alimtoa Yesu Kristo aende msalabani pale afanyike kuwa maskini ili umaskini wetu upate kuondolewa. Tafuta connection yako na Mungu. Acha kuangalia kijiji, alafu hayo unayoyasema utakula, utayala. Tafuta connection yako. Biblia inaniambia hawa jamaa, Joshua anawaambia japokuwa ni kweli wana magari, ni kweli wana silaha, lakini wewe una uwezo mwingi. Kwea, anamwambia kwea, anamwambia kwea, uvamie huo msitu, maana wewe una uwezo mwingi, utaukata. Utaukata huo msitu. Alafu anamwambia matokeo yake yatakuwa yako. Vamia huo msitu. Ni msitu gani ambao unashindikana? Vamia huo msitu. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Sisi tunamkosea. Sisi tunamkosea. Hawa jamaa walimkosea. Wakaanza, Biblia ukisoma kuanzia pale ile mstari wa 12, unaona hawa jamaa wakaacha kuwafukuza wale watu, wakaweka compromise na wao, wakaweka ushirika nao, wakawaacha. Na sababu yao kubwa, walitaka hao watu wawe wao, wawatumie katika shughuli zao ili wajipatie faida kupitia wao. Na ndio kanisa lilipo subutu tu. Lile kanisa, usifikiria wao wa Romani walikuwa hivyo, lakini waliposubutu tu kuanza kupunguza maandiko, kuchukua maji, nyunyiza nyunyiza, finish. Mpaka leo wamekuwa wakatoroka, finish. Sasa kanisa la Assemblies of God hatuna budi kurudi tulipokuwa, na hapo ni kwa Roho wa Mungu. Hatuna budi kumtaka Roho wa Mungu ndani ya maisha yetu. Mtu mmoja mmoja anaona hapa pana shilingi 100,000, lakini sio ya halali, anaachana nayo.
Anasema no way. Miaka ile ya 97, 96 nilikuwa nafanya kazi. Nimekwenda kijijini kuhubiri, nimerudi sina pesa. Kuongea sasa na askofu pale at least anisupport, nikaona haiwezekani. Ninadaiwa kodi ya nyumba mwaka mzima sipo, wananitishia kunifukuza, barua zikaanza kunifululiza. Nikarudi kwenye chumba changu cha ndani. Baba wa mbinguni, nilikuwa kwenye shamba lako, naomba unipe hizi fedha, nipe kazi nifanye kwa mikono yangu, nipate pesa nilipe. Asubuhi yake akatokea mtu mmoja akaniambia twende kwenye kazi. Nikaenda naye kwenye kazi. Nilipofika kule kwenye ile kazi, wakaniajiri pale, wananiambia tutakulipa kwa wiki, ukitaka kwa siku tutakupa, ukitaka mpaka mwisho wa mwezi tutakupa pia. Walikuwa kampuni moja ya watu wa Kenya. Nikawa nafanya nao kazi wale watu. Sasa kwa siku, ndugu yangu, kazi zile unazofanya ndugu, ni vitu ambavyo unatakiwa uvigawe bure. Sasa watu niliokuwa nao ndani ya gari tuliokuwa tunatembea nayo wanauza badala ya kutoa vile vitu bure. Sasa ikafika mimi wanataka na mimi nifanye, nikawaambia haiwezekani mimi kuuza hivi vitu, nimeambiwa nitoe bure. Wakasema huyu tumuite waziri wa sheria na mambo ya katiba. Tuko watu 11 ndani ya hiyo department. Kila siku jioni wao wanarudi lalaki 50,000. Mimi narudi sina kitu. Nilipewa shilingi 1,000 ofisini kwa chakula, ndio niko nayo. Mshahara kwa siku 3,000. Hiyo 1,000 ni ya chakula. Nikaiacha. Nimepiga hesabu, najua ndani ya mwezi mmoja nimepata kodi ya National Housing nimelipa. Nisikilize mtu wa Mungu. Mungu huwa hatembei na watu dhaifu. Mungu hatembei na mtu dhaifu. Kwa hiyo kama tunataka kuleta uamsho ndani ya section yetu, ni lazima udhaifu uondoke ndani ya maisha yetu. Tuwe tunapenda tu hatupendi. Tuwe kama huyu mwanamke, anafanya kazi lakini anatafakari. Anajijua kwamba ana Mungu. Yuko ugenini anajijua kama ana Mungu. Kanisa la Assemblies of God Bagamoyo Mlandizi ni taifa kubwa. Haleluya. Bagamoyo Mlandizi ni taifa kubwa. Haleluya. Haleluya. Nakwambia kule lazima mabadiliko yanaenda kutokea. Nakwambia lazima yabadilike. Ile barabara ilileta watumwa, sasa italeta watu wenye baraka. Haleluya. Kwa sababu gani? Wewe umejitambua. Umekaa kwenye nafasi yako ya kuleta uamsho. Uone. Na wale watakaojitambua matunda watakula. Haleluya. Makanisa yatabadilika. Haleluya. Washirika watabadilika. Haleluya. Usemi wetu ubadilike. Yaani utembee useme mimi ni taifa kubwa. Haleluya. Sema mimi ni taifa kubwa. Haleluya. Sema mimi ni taifa kubwa. Taifa kubwa la watu. Yes. Sikubali. Kataa unyonge hata dakika moja, usiruhusu. Mimi niliwaambia watu, futa kabisa ile vocabulary inayosema haiwezekani. Ondoa, na hakuna mahali utanikuta nasema hichi kitu hakiwezekani. Nikikiangalia naweza nikasema hiki kina muda wake. Najua hiki kina muda wake, sio leo lakini kina muda wake. Sasa mimi nikwambie, uamsho umeshakuja. Uamsho umekuja. Ni wakati wa uamsho. Haleluya. Mpe Yesu makofi mengi sana. Mpe Yesu makofi mengi sana. Piga makofi mengi kwa Yesu Kristo. Piga makofi mengi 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 mengi, mshangilie Bwana. Maana uamsho umekuja. Bwana ameleta uamsho. Bwana ameleta uamsho.
Makanisani Bwana ameleta uamsho. Wamama, Mungu ameleta uamsho kwenu. Kamata huo uamsho ulionao. Usirudi nyuma. Usirudi nyuma mpendwa. Songa mbele, vuka. Tulikuwa tunaimba vuka daraja la Bwana, twende mbinguni, vuka daraja la Bwana, twende mbinguni. Shilingi imeota matairi haipatikani, vuka daraja la Bwana. Tulikuwa tunajitia moyo, maana hali ilikuwa ngumu. Sasa tufanye nini? Tuimbe nyimbo. Tunavuka daraja la Bwana. Shilingi imeota matairi haipatikani. Nyakati hizo shilingi ni kubwa, lakini imeota matairi. Sasa wewe shilingi ikiota matairi utaikimbiza mpaka wapi? Hakuna. Kwa hiyo dawa nini? Vuka daraja la Bwana. Pambio zile zilitubariki. Pambio zile zilileta utukufu wa Mungu. Na tulikuwa tunapiga pambio tu kwa makofi bila hata muziki. Napiga makofi tu. Mungu wetu yu mwema. Tunaimba Mungu yu mwema. Yu mwema tu. Yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema. Unasikia watu yu mwema, yu mwema, yu na mvumo, unasikia mvumo wa sauti. Kwa sababu gani? Hawa watu wamejaa roho, hawa watu wana nia moja kweli, hawa watu wanamsifu Mungu kweli. Haleluya! Pepo inajivirigisa yenyewe, natoka jamani, natoka. Watu hatuna habari nao, sisi tu Mungu ni mwema. Pepo inamwachilia yule mtu, anainuka, anajizoazoa mwenyewe, anajifutafuta. Hakuna aliyefika pale, toka, toka. Sasa siku hizi tunatoa toka kwa jina la Yesu. Ukishachoka kusema toka, unageuza lugha, power, power, kwa power, kwa power. Umechanganya Kiswahili na Kiingereza. Ukiona aendi unaamua kumsukuma power, ili uonekane na wewe ni wa kiroho, kumbe umeshaingia mwilini. Mtu mmoja akamwendea, toka pepo, toka pepo. Alipoona pepo hatoki, toka pepo kwa jina la Yesu. Mtu kaenda chini, mokote huyo. Sasa mbona umempiga ngwara? Mimi nakwambia wapiga ngwara wameongezeka makanisani. Jamani, pepo anatolewa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Sio kwa kumsukuma. Mimi nakwambia ukweli. Sio kwa kumsukuma. Haya mambo yameanza kupotea. Afu yamepotea kabisa. Pepo anakuwa mkaidi. Stoki, toka, stoki, toka, stoki. Alafu unageuza sasa, unaanza kumwambia umetoka wapi? Sasa akwambia alikotoka. Na mhubiri anampelekea maiki. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Mwingine anambia nilikuwa kwa mjomba wako. Pepo anamjoki. Anajua huyu jamaa haelewi wala hana kitu huyu. Mapepo yanaangalia katika ulimwengu wa roho. Nilikwenda na mtu mmoja anageuka, anageuka anakuwa skeleton. Anageuka anakuwa skeleton, mifupa mitupu. Ukimwangalia mifupa, macho mifupa, anageuka anakuwa mifupa. Amekuja kanisani. Mke wake anakimbia, anaogopa kulala naye nyumbani. Jamaa lile bonge la mtu lakini lina mandevu namna hii, inaitwa Rizwani. Mchawi anatisha. Anapaa usiku. Nikaenda naye kwenye kanisa moja la Assemblies kule. Tulikuwa tunapiga mipango ya kuhubiri mkutano, nikamwambia bwana nisubiri hapa. Nilipoona sasa anazidi kumchelewesha, nikaenda kwa vijana, nikamwambia vijana hebu mchukueni huyu. Kaanzeni maombi. Ana mapepo, mfungueni. Anakuja, mchungaji, yule mtu umempata wapi? Umempata wapi yule mtu? Nikamwambia nimemtoa kwa Yesu. Ile ngoma nzito mchungaji. Nikamwambia vipi? Ananguruma alafu anageuka anakuwa kama nyoka kichwa chake. Sasa yule mtu nyoka linakuja linakaa kwenye kichwa chake.
Ukimwangalia macho yake yanageuka yanakuwa ya nyoka na sura yake inakuwa nyoka. Ukimwangalia usoni unaweza ukakimbia. Kwa hiyo kila siku walikuwa nabakia mimi peke yangu. Wamama waombolezaji walikuwepo pale kanisani, wakaniambia, mchungaji, muondoe huyu mtu wako, mapepo yake asije akatuingia na sisi. Lakini wamama walikuwa wanafunga na kuomba. Ngoja nikwambie, dhambi ndio huwa inaleta hofu ndani ya mtu. Kama unafunga na kuomba, hakikisha dhambi inakaa mbali na wewe. Sio unafunga leo, kesho tena unaingia kwenye dhambi. Hauwezi kufanya kitu. Yule mtu amefunguliwa, nikamchukua nikamwombea, akafunguliwa. Sasa hivi ni mchungaji, yuko pale Mbezi. Mchungaji ananipigia simu, anamwambia nipe mama, nipe mama aje afanye semina hapa kwangu. Nini? Anamtaka mama mwangalizi. Nikamwambia bwana, simu hii hapa, ongea naye huyu jamaa anataka ukafanye semina kwake. Kwa nini? Kanisa kuna kitu ambacho tumepewa sisi kama kanisa, tunakuwa hatukijui, tunakiona kama ni kitu kidogo. Linda hicho ulicho nacho. Adui yuko anakuzunguka, linda. Kaa macho. Kanisa lazima liinuke. Lazima matendo makuu yaonekane. Haleluya. Mpendwa, mimi nimeanza na kanisa langu hapa hapa. Yaani mtu hataki kukaa na Mungu akai ndani ya kanisa hili, akai. Nakwambia akai. Mpaka wale vijana wanaosema kamati ya chini, suruali imefungiwa huko chini, hawakai ndani ya kanisa hili. Waimbaji wale wamekaa kiovyo ovyo, anaimba huku macho yake analegeza kiajabu ajabu tu amekaa. Roho Mtakatifu hayuko hivyo. Roho Mtakatifu hayuko hivyo. Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Lazima tumpe utakatifu wake. Lazima tumpe nafasi ndani ya kanisa. Haleluya. Wamama, mkirudi makanisani mkawashe moto. Mimi nakwambia, anayekaa vibaya vibaya mwambie badilika. Na askofu amesema, waangalizi pitieni makanisa yote, mkahubiri huko muone. Na jana tulikuwa na kikao na askofu wa jimbo. Anasema la wito wa askofu mkuu tuufanyie kazi. Anasema tuufanyie kazi. Mwangalizi, tembelea makanisa yako yote. Ukikuta watu wanaimba kiajabu ajabu, waambie hiyo sio wimbo. Sasa unyoka unyoka wa nini? Hii tulishatoka huko. Haleluya. Tuna nyimbo zetu, tembea na Yesu. Wameharibu mpaka nyimbo zetu. Wanaimba wengine wamebana pua, iliweki kama ni exhaust imetoboka au niko salama. Mimi sikubali. Nasema mimi sikubali. Tatembelea kanisani kwako. Haleluya. Tatembelea kanisani kwako. Haleluya. Nataka nikute watu wanaomuinua Bwana. Haleluya. Mpe Yesu makofi mengi sana. Piga makofi mengi sana. Mwambie jirani yako kongamano limefunguliwa. Mwambie, mshike mkono, mwambie kongamano limefunguliwa. Bwana yuko katikati yetu. Haleluya. Hebu simama ujinyoshe, simama ujinyoshe. Mpaka wahuni ile saa 11, 11, 10, 10 ile. Akapiga kelele, Baba, jambo hili ni baya, sio kwangu tu, hata mbele za uso wako, kwa sababu nimetoka katika madhabahu yako kuliitia jina lako. Wale watu waliomshika ghafla wamezubaa, alafu wakasikia Sauti za watu wengi wanakuja nyuma, mbio wanakimbia, na wao wakakimbia. Alipogeuka awaangalie wale watu waliokuja nyuma, hawapo. Jeshi la malaika lilitumwa. Jeshi la malaika litumwe kwenye maisha yako. Haleluya! Wachawi waliokuwepo mtaani kwako, kwa jina la Yesu Kristo wakapigwe na jeshi la Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo wakaangamizwe. Waliokusudia mabaya juu yako yakawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Ukainuliwe uwe heri wewe mama. Haleluya! Mpe Yesu makofi mengi sana. Bwana ametusamehe. Bwana ametutakasa. Tuko safi, naomba ukae. Mkurugenzi, Baba, katika jina la Yesu, kongamano letu limefunguliwa. Tunahitaji liwe la baraka. Ukiponya chakula, ukiponya maisha yetu, ukitupa ushirikiano mzuri ndani ya kongamano hili, tukawe na furaha, tukawe na amani, tukawe na ushindi dhidi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Neema yako Mungu ikawe pamoja nasi na nguvu ya Roho Mtakatifu ikatufunike, ili litakachozaliwa kiwe kitakatifu ndani ya mioyo yetu, kukazaliwe utakatifu katika jina la Yesu. Huduma yenye nguvu ikazaliwe ndani yetu katika jina la Yesu. Asante Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Umpe Yesu makofi. Kongamano letu tumeshalifungua na mimi najua litakwenda kuwa na baraka sana sana.